Okay? Siku ya leo tunaenda kujifunza jinsi ambavyo unaweza kununua vipande vya UTT kwa kutumia simu yako. Kwa hiyo hapa kwenye simu yangu naenda kuandika nyota 50 nyota 00. Hii ni kwa M-Pesa na itakuja hivi hapa. Hasa hatua inayofuata hapa nitabonyeza namba 4, lipa kwa M-Pesa. Halafu nitabonyeza nambari 3, chagua kwenye orodha. Baada hapo nitakuja nambari 9, zaidi. Sasa hapa nitachagua nambari 2, michango ya wanachama. Hapa kitakachofuata nitabonyeza hiyo nambari 8 ambayo ndiyo UTT AMIS. Kwa hiyo nitabonyeza hapo. Hapa nitabonyeza nambari 1 kuweka namba ya account, na hapa nitaingiza namba ya malipo. Namba ya malipo ni akaunti yako ya UTT. Ila zamu hii nitaweka tu namba yoyote labda, ila wewe hapo utaweka namba yako ya UTT. Alafu hapa nitaweka kiasi. Kiasi cha chini kabisa ambacho unaweza kuweka ni shilingi 5,000 kama unatumia mtandao wa Vodacom. Kiasi cha chini kabisa ambacho unaweza kuweka ni 5,000. Kwa hiyo hii inakufanya kwamba hata wewe usishindwe kuweka akiba au ushindwe kujiwekea hazina kwa kuanza tu na fedha kidogo kidogo. 5,000 tu, unaanza na 5,000. Kwa hiyo kila unapopata 5,000 unaweka. Kila unapopata 5,000 unaweka. Ila hakikisha kwamba kwenye hiyo 5,000 unakuwa na fedha zaidi kwa sababu kuna makato yanafanyika. Kwa hiyo ukiweka 5,000 unakata 500. Kila unapoweka 5,000 unakata 500. Lakini ni njia rahisi na ni njia nzuri zaidi ya wewe kuanzia, hata kama hauna kiasi kikubwa cha kuanza. Unaanza na kidogo, na hicho kidogo unakuwa unakikuza zaidi na zaidi na zaidi. Hebu fikiria kama kila wiki ungekuwa unaweka 5,000 kwa siku ambazo sasa hivi tushaanza tangu mwaka huu uanze, ambazo tushamaliza zaidi ya siku 270. Kwa hiyo sasa hivi ungekuwa na kiasi kikubwa sana. Au kama kila mwezi labda unajiwekea tu 5,000 kwa miezi 12 ya mwaka, sio kiasi kidogo, ni kiasi ambacho kitaweza kusaidia. Kwa hiyo ukifika hapo utaweka namba yako ya siri na utakuwa umekamilisha muamala wako. Utapokea ujumbe. Baada ya kuwa umepokea huo ujumbe, huo ujumbe utafanyiwa kazi pia, wao watafanyia kazi. Baada ya siku 3 mpaka 5 utapokea taarifa kwamba muamala wako sasa umekamilika kwa 100% na vipande vyako vya UTT tayari vimeshanunuliwa. Utaambiwa bei ya kununua ni bei kiasi gani kulingana na hali ya soko husika kwa wakati huo. Nikushukuru sana kwa wakati wako. Mimi naitwa GodiusRweyongeza kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa ajili ya mafunzo mengine zaidi yatakayokuwa yanazidi kuja hapa. Kila la heri.